Maji ni kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Maana tunapoona watu wanaharibu vyanzo vya maji, tunaona hao sisi ni maadui zetu. Ndio maana tunapoona watu wanalima kwenye vyanzo vya maji, tunaona hao ni maadui zetu. Tunajua watu wanahitaji mazao, tunajua watu wanahitaji kuendesha maisha yao, lakini lazima tuvihifadhi vyanzo vya maji, kwa sababu vitakapopotea, miundombinu hii ambayo imetumia fedha nyingi, bilioni 6 na milioni 100, itakuwa haina maana yoyote. Kwa sisi watu wa Tanga twamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga kinampongeza Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Hamidu Aweso pamoja na timu yake yote ya Wizara ya Maji, mkiwemo nyinyi watu wa Tanga UWASA, mnafanya kazi kubwa sana. Watu wa RUWASA kwenye mkoa mzima wa Tanga wanafanya kazi kubwa sana kutuondolea adha ya maji kwenye mkoa wetu wa Tanga, kwenye vijiji vyetu ndani ya mkoa wa Tanga. Changamoto hizi huwa hazimaliziki kwa mara moja kama nilivyosema, lakini zile sehemu ambazo tunabanana kwa sababu kusukuma agenda ili mambo yaende. Lakini tunawapongeza sana ndugu zetu wa Tanga UWASA, ndugu zetu wa RUWASA, Wizara ya Maji kwa mkoa wa Tanga mnatutendea haki sana. Sisi watu wa mkoa wa Tanga katika ile miji 28 nchini, Mheshimiwa Rais, sisi watu wa mkoa wa Tanga ametupa miji minne. Kule kwetu wilaya ya Pangani, kule kwetu wilaya ya Handeni, kwetu wilaya ya Korogwe na katika wilaya ya Muheza ambayo tupo kwa siku 4 kwenye ziara yetu hii.
Maji kutoka Mabayani kwa sasa hivi ndo maji tunayoyategemea zaidi. Kwa hiyo hapa tulipo ni kituo cha kusukuma yale maji yanavyotoka Mabayani Moe yanakuja hapa ili tuyasukume yaende Muheza kwa ajili ya matumizi kule. Kwa sasa hivi maji haya yanahudumia Muheza, lakini pamoja na watu wanaopatikana pembezoni njiani kuelekea Muheza. Na karibu watu 15,000 wa njiani wanapata maji pamoja na watu wa Muheza. Kwa hiyo kituo hiki ni katika mradi uliojengwa kwa jumla ya bilioni 6.1 katika utekelezaji wa kituo hiki, na fedha zote zilishakamilika na mradi ulishakamilika kwa ajili ya usambazaji wa maji.
Hichi kinasukuma maji kuelekea Muheza, ambapo jumla ya wateja 18,600 wananufaika na huduma ya maji kutoka kituo hichi, ambapo vijiji vya jirani vina jumla ya wateja wananchi 3,600 na Muheza yenyewe inanufaisha wananchi jumla ya wananchi 15,000.
Kwa hali ya mwanzo ilikuwa maji ni shida sana, lakini kwa sasa hivi kiasi fulani tunashukuru. Tunamshukuru Mama Samia kwamba vitu hivi kidogo anavifuatilia kidogo kwa wananchi na kuwa adha maji inatoka. Kwa kweli kwa hilo tunashukuru.
Ni mtaa kwa mtaa. Kuna baadhi ya mtaa tuna enjoy, kuna baadhi ya mtaa ndugu zetu wanapata tabu.